Hujambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na kushukuru sana kwa muda wako. Bado tunaendelea kumalizia muda ambao umebakia mpaka saa 3 hivi na ndio tunamaliza maliza. Na kwa hivi sasa ni wasaa mwingine wa mada asubuhi hii. Tunaangazia masuala yanayoendelea duniani hivi sasa, na hasa ni kuhusiana na hili janga la virusi vya Corona. Tumeshuhudia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Spika Ndugai akitangaza utaratibu mpya wa kuendesha bunge hilo, na wabunge jana wameweza kuchangia sana na kutoa mchango wao kuhusiana na namna ya kukabiliana na virusi hivi vya ugonjwa wa Corona. Kwa namna gani basi tunaweza kutoka hapa tulipo wakati huu ambapo tayari taifa limetangaza kwamba kuna mgonjwa mmoja amefariki na virusi hivi, huku waziri wa afya akiendelea kutoa tahadhari na kwa wananchi ili kuepukana na maradhi zaidi. Wakati huu ambapo tukisema haya, tayari nchi ya Burundi imetangaza wagonjwa wawili ambao wameambukizwa virusi hivyo, huko Uganda idadi ikiendelea kuongezeka, Rwanda halikadhalika, nchini Kenya pamoja na utaratibu mpya waliotangaza bado pamekuwepo na makimbizano kati ya askari pamoja na wananchi, lakini lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunatoka hapa tulipo ili kuwa salama. Tunazungumzia utaratibu wa kuendesha mabunge. Kuna bunge la Afrika Mashariki. Je, wao wana utaratibu gani ambao wamekuja nao ili kuendesha bunge hili ambalo linakusanya wabunge kutoka nchi hizi za Afrika Mashariki? Ninaye mwenyekiti wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame. Karibu sana studio. Habari za asubuhi.
Asante sana. Salama salama, Sheikh Jamal.
Asante. Hali kadhalika ninaye Mhandisi Mohamed Mnyaa. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, nzuri sana,
Habari za asubuhi. Kwanza nikupe pole kupoteza katibu mkuu wa chama chako hapo jana, na mazishi yalifanyika jana jana. Nikupe pole sana.
asante sana. Na tumeshapoa, lakini bado tunaendelea kuvumilia. Ule ilikuwa ni msiba mkubwa sana uliotupata jana. Lakini yote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Alilokushalipanga Mwenyezi Mungu haliwezi kuepukika, lakini kwa kweli ni msiba mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu atamjalia marehemu Khalifa malazi mema peponi, na tunamuomba hiyo
Haiwezi kuepukika. Sawa sawa. Sawa sawa, nashukuru sana kwa sababu ni moja ya viongozi wako ambao walihakikisha unatekeleza majukumu yako vizuri.
kabisa.
Sawa. Dr. Abdallah, tumeshuhudia Bunge la Jamhuri ya Muungano likitangaza utaratibu wake mpya kuendesha vikao vyake vya bunge. Bunge la Afrika Mashariki nyie vipi?
Sisi kwanza kipindi hichi tulitakiwa tuwe na kikao cha bunge ambacho kingeendelea mpaka tarehe 6-7 mwezi wa 4. Lakini kutokana na maamuzi yaliyochukuliwa na viongozi wetu wakuu wa nchi ya kuahirisha kikao chao ambacho kilikuwa kimepangwa tarehe 29 Februari, kutokana na janga hili la maradhi yanaambukizwa na virusi vya Corona, na waheshimiwa mawaziri nao walikuwa na vikao vyao vya baraza la mawaziri navyo vikaahirishwa kwa sababu hiyo hiyo. Basi na Bunge la Afrika Mashariki tukasema na sisi tunakusanyisha wabunge kutoka nchi 6 wanachama, basi na sisi tuchukue uamuzi wa kuahirisha vikao kwa muda, lakini katika nafasi yake sasa wabunge katika kila nchi mwanachama waende katika nchi zao wakaungane katika jitihada zinazochukuliwa na mataifa yao katika kutoa elimu kwa wananchi ili tuweze kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka za afya katika kujipanga na kujihadhari katika kuzuia maambukizi ya maradhi yanayosambazwa na virusi vya Corona.
Sawa sawa.
Na hayo tumekuwa tukiyafanya, na bahati nzuri tumekutana na wadau mbalimbali, na hii leo inshallah tutakutana na uongozi wa sekta binafsi tukiendelea kujadiliana haya mambo na namna gani tuangalie sekta binafsi. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa ya kutoa elimu katika kuhamasisha jamii iwe na tahadhari, lakini hawakutoa elimu tu, bali pia wametoa michango yao ya hali na mali. Hivi karibuni tumeona sekta binafsi walikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakatoa michango yao hapa.
Ndio.
Dar es Salaam katika ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Magogoni pale, ambapo ametoa michango ya vifaa ambavyo vinazidi shilingi bilioni 1. Na sekta binafsi, kwa kutambua kwamba sekta binafsi haiko Tanzania bara tu, bali pia iko na Tanzania Zanzibar, basi zoezi kama hilo litafanyika kesho kutwa Ijumaa saa 3 asubuhi kwa rais, na rais wa Zanzibar mwenyewe atawapokea sekta binafsi, na kwa umoja wao wataenda kuonyesha mshikamano wa kutoa michango katika kukabiliana na hili janga.
Hili janga.
Sasa tunaona kabisa kwamba tuwape sifa yao wanayostahili sekta binafsi, kwa maana ya kwamba wanajitolea wenyewe kwa hali na mali katika kwenda kukabiliana na haya maradhi.
Sawa sawa.
Na hilo ni jambo zuri. Wameonyesha mshikamano, wameonyesha uweledi na uzalendo, na sisi sote tunawapa heko. Lakini serikali yetu imefanya kazi kubwa sana katika kuwaunganisha sekta binafsi na wadau wengine.
Sawa sawa.
Na sisi pia tupo katika ile upiga debe, kwa sababu unajua nikwambie, ile siku ambayo yale maradhi yaliripotiwa mara ya kwanza tukiwa kule Arusha, kuna watu kwa kutokuwa na elimu ya kutosha,
Ili Nyie wabunge wa Afrika Mashariki mlikuwa Arusha, na kwa mara ya kwanza mgonjwa yuko Arusha, ndio.
tulikuwa Arusha pale, lakini kwenye kamati, tulikuwa kwenye kamati. Kuna watu ambao hawana elimu ya kutosha, walitoka zao wakawa wanaelekea hospitali ya Mount Meru, wanataka kwenda kupiga picha na yule mgonjwa ambaye amelazwa, mgonjwa wa corona, wanataka kwanza muone anafanana vipi, alafu apige naye picha. Sasa hicho tu ni kielelezo kwamba elimu inahitajika itolewe, watu wawe na hadhari, kwa sababu si mtu wa kwenda kupiga naye picha, bali ni mtu wa kumwombea na kumwepuka, kwa sababu usije na wewe ukapata maambukizi.
Sawa sawa. Haya, Mhandisi Mnyaa, wakati huu ambapo mmeahirisha vikao, ajenda zilikuwa nini katika kikao hiki ambacho kilikuwa kifanyike?
Naam. Kwa ujumla tulikuwa tuendelee na ajenda zetu ambazo za kawaida za kusimamia shughuli zote za kamati, miswada mbalimbali, kupitisha miswada mbalimbali na maazimio mengine ambayo kwa kawaida huwa tunayapitisha. Alafu na baadaye kwa kujitayarisha pia na vikao vya bajeti ikikaribia mwezi Juni. Lakini pia kuna zile shughuli za miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunazoita oversight activity, ilikuwa pia tuendelee nazo katika kuzitizama changamoto zinazotendeka kule na kuziripoti katika bunge.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kutokea hili tatizo la corona, na sisi tukalazimika kuahirisha vikao, lakini tukalazimika kutokana na hili janga kuwa kubwa, elimu itolewe na wabunge wote wa Afrika Mashariki waendelee kufanya kazi katika nchi zao.
Vikao sawa. Katika nchi zao. Sawa sawa.
Kwa hivyo wabunge wa Tanzania kwa ujumla wetu tunafanya vikao hapa Tanzania, lakini kwa kufuatana na taratibu na za Wizara ya Afya zilizotolewa ndani ya nchi yetu. Na wabunge wa Kenya halikadhalika wanafanya vikao vyao huko huko Kenya, na wabunge wa nchi wanachama zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo vikao vinaendelea katika staili nyingine au katika utaratibu mwingine, na tunategemea pia baada ya vikao hivi kumaliza muda wake na vikao vingine, unaweza ukatolewa utaratibu mwingine zaidi wa kuweza kuendelea na vikao, kwa sababu hizi shughuli ni za umuhimu. Kusimamisha moja kwa moja hizi shughuli zisifanye kazi inakuwa ni ngumu kutokana na hali halisi za kiserikali.
Sawa.
Kwa hivyo hilo ndio hali inavyotukabili hivi sasa, na sisi huku tuliko na tunalazimika kutoa elimu vile vile kufuatana na maelekezo ya serikali yetu, kuzidisha kuhamasisha watu namna gani ya kujilinda na virusi hivi.
Sawa sawa.
Tatizo kubwa la virusi hivi ambalo linatukabili na inabidi elimu itolewe mara kwa mara ni pale ambapo kwamba gonjwa lenyewe hili huwezi kulihisi kwa mkono, huwezi kuliona kwa macho, huwezi kusikia harufu. Sasa haya mambo yote yanasababisha huwezi kumjua, hakuna dalili ya wazi ya kumjua Huyu ana virusi vya Corona, huyu hana.
Huyu ana huyu hana.
Sasa hili limezidisha ugumu, na kwa kawaida mwanadamu anaweza akaamini jambo kwa kuona. Ndio maana Dr. Makame alikwambia kwamba alipopatikana mgonjwa mmoja wa kwanza, watu walitamani waende wakapige picha naye. Sasa binadamu tumejengeka tabia ya kwamba kuamini kwetu mambo mengine mpaka kwa kuona. Watu wengine hawataki kuamini kwa kusikia.
Sawa sawa.
Na kwa sababu virusi hivi huwezi kuviona kwa macho ya kawaida, virusi hivi huwezi kusikia harufu ya aina yoyote, virusi hivi huwezi kuhisi mkononi, wala huwezi kumjua. Hakuna dalili ya mtu kumjua ukiacha ile ya homa kali ambayo ni lazima uipime. Na ujue, kumbuke ndugu yangu mtangazaji, mafua au flu tunazo binadamu toka zamani bila ya virusi vya Corona. Ni mabadiliko ya hali ya hewa tu yanasababisha flu.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Leo ukitoka nchi yenye baridi, siku hiyo hiyo ukaja nchi yenye joto sana, ni lazima utapata mafua.
Upate sawa sawa.
Sasa hivi sasa kuna mchanganyiko ambao mtu yoyote akienda chafya eneo lolote pale, kwa mfano katika nyumba ya ibada ambako bado wengine wanakwenda kwenda au tunakwenda kwenda. Sasa ukienda chafya tayari umeshamshtua mwenzako aliyeko pembeni, kwa sababu hakuna njia ya kutofautisha chafya hii ya mtu ambaye hana virusi na chafya ya mtu ambaye ana virusi, wakati kuna flu za aina 3 4 ambazo tofauti inakuja pale mwenye virusi flu yake mwili hauna nguvu na koo lina bana, pumzi hawezi kupumua vizuri, lakini anajijua mwenyewe, sio wewe uliye jirani naye.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa haya yote yanazidisha utaratibu za ugonjwa huu watu kuamini. Kwa hivyo hamasa za awareness au watu kuwapa hali halisi elimu ya kwamba hili jambo ni la hatari mno, bila hata kuliona na halionekani, ni lazima iwe kubwa.
Elimu.
Kwa hivyo wabunge na sisi tumeamua au tumetekana na ofisi yetu ya bunge la Afrika Mashariki, na sisi tushiriki kutoa elimu kwa mapambano haya ya dhidi ya Corona katika njia tofauti ambazo nyingine tunazibuni wenyewe.
Kwenye mapambano. Sawa. Dokta,
Naam.
muda utakuwa unakwenda sana. Mwaka huu ndo tunaelekea uchaguzi, tuna miezi kadhaa tu ili tuachane na masuala ya ubunge wa Afrika Mashariki, ubunge, na tuingie kwenye masuala mengine.
Ndio.
Kwa hivyo hamuoni kwamba ajenda zile ambazo mmepanga zifanyike, vikao vyenu hivi vitasogezana na muda sana? Kwa nini msitumie teknolojia kuweza kufanya mikutano yenu kama Bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo linaendelea kwa kutumia utaratibu wao na mfumo mwingine ambao umetangazwa juzi tu?
Kwanza kabla sijaenda kwenye hiyo ya teknolojia, mwaka huu kweli ni mwaka wa uchaguzi, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa kauli ya kuhakikishia umma kwamba uchaguzi utafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo uchaguzi utafanyika. Hilo la kwanza. La pili, uchaguzi utakaofanyika utamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Wabunge wa Jamhuri ya Muungano, wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki wao bado, wao ni mpaka 2022.
Aha.
Kwa hiyo hilo kwanza tunaliweka hivyo.
Hilo wao bado mpaka
Kwa hiyo wabunge wa Afrika Mashariki wao bado, kwa sababu wao uchaguzi wao unafanyika kwenye miaka inayoishia na 7 na miaka inayoishia na 2.
wao bado.
Hilo la kwanza. La pili ni kwamba kuhusiana na swala la teknolojia, hili ni wazo ambalo lishafika kwenye kamati ya uongozi ya Bunge la Afrika Mashariki, kwa sababu hatua ya kwanza iliyo kwanza ni kuahirisha kile kikao na kupata mbadala, kwa maana sasa wabunge watoe elimu. Lakini wabunge hawataendelea kutoa elimu katika kila kipindi cha vikao. Kwa hiyo sasa tumesema hili litakuwa ndio zoezi la kwanza.
Sasa la pili hilo linalofuata itabidi sasa itapatikane namna ya kuendelea kutekeleza shughuli. Tumeona wenzetu katika nchi mbalimbali mabunge yamekaa na wametumia teknolojia katika kuendesha vikao vyao, lakini sio mabunge.
Kuendesha vikao vyao vya bunge.
Unajua, bahati mbaya sana ili janga lilivyokuja limekuja kwa kasi, lakini pia linatisha. Kwa hiyo vikao vyote vile vilivyokuwa vimepangwa vya baraza la mawaziri, vya bunge, vya wakuu wa nchi vikaahirishwa. Sasa ndani ya vikao hivyo kulikuwa na kikao cha waheshimiwa mawaziri wa afya ambao walitakiwa kuzungumza na baada ya kufanya majadiliano yao watoe msimamo wa pamoja wa mawaziri wa afya wa Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki ndio.
Sasa kile kikao kiliahirishwa, lakini kabla ya mwisho wa mwezi huu tarehe 26 hivi waheshimiwa mawaziri walikutana, lakini hakukutana katika ile njia ya utamaduni kwamba wamekutana sehemu moja, kila mmoja akiwa katika maeneo yake ya kujidai. Kulikuwa kuna ile video conference, wamefanya video conference, wameandaa joint statement imetoka na vyombo vya habari vilirusha kwamba waheshimiwa mawaziri wametoa joint statement, lakini haikuishia kwa mawaziri, na waheshimiwa marais nao walikaa wakafanya majadiliano, lakini ajenda ilikuwa ni moja tu, namna gani tutaweza kukabiliana na maambukizi yanayosababishwa na virusi vya Corona.
Na video conference. Sawa sawa. Kuhusiana na jengo.
Kwa hiyo misimamo ilitoka na kwenye kupishana kidogo katika utekelezaji, kwa sababu ile wanaita standard minimum. Sasa mtu ukiamua kwenda zaidi ya kile tulichokubaliana unaweza ukaendelea, lakini kimsingi tulikubaliana katika kwamba mikusanyiko iwe discouraged, ipunguzwe, elimu izidi kutolewa, watu wahamasishwe kuosha mikono mara kwa mara, na zile hadhari nyingine ambazo zimetangazwa na waheshimiwa mawaziri wa afya na wadau mbalimbali ambao wanajaribu sana kutoa elimu na kuhamasisha watu kujipanga ili kuzuia maambukizi ya haya maradhi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumeona kwamba tayari teknolojia katika vikao imefanyika, waheshimiwa wakuu wa nchi washafanya hayo, waheshimiwa mawaziri wamefanya hayo.
Imefanyika.
Kwa hiyo sasa sisi wabunge tushaona na viongozi wetu ambao ni wakubwa, waheshimiwa marais, waheshimiwa mawaziri wamefanya, lakini pia katika nchi za nje, Marekani wamefanya vikao. Kwa hiyo sasa Bunge la Afrika Mashariki linaona hayo na limeona kwamba kumbe hivi vikao vimefanyika na vimeweza kuja na maamuzi, basi na sisi ikifika wakati kamati ya uongozi ikisha kuamua, basi inawezekana tukaenda hivyo.
Kwa kutumia maamuzi ya.
Na vile vile kwa bahati nzuri katika miaka ya nyuma baada ya watu kubaini kwamba wakati mwingi watu wanasafiri wakienda zao Arusha wanarudi, watu wanachoka, lakini kuna riski ya kusafiri.
Ndio.
Wakati mwingine mambo yanakuwa yanaingiliana, mnaweza mkaenda, watu wamesafiri wamekosa quorum, na ukikosa akidi wakati mwingine vikao vifanyiki.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo wakasema kama ndo hivyo basi kwa nini tusiweke vifaa vya video conference katika nchi makao makuu za nchi mbalimbali, ambapo tutakuwa tunafanya vikao vingine katika kutumia teknolojia.
Sawa sawa.
Tusiache kukutana, kwa sababu tukikutana sisi binadamu tunatakiwa tukutane, tuonane, lakini na teknolojia nayo tutumie.
Ndio. Tutumie.
Kwa hiyo bahati nzuri hivyo vifaa vipo na ndio vimefanikisha hivi vikao kufanyika, na vifaa hivyo hivyo vinaweza vikafanikisha na vikao vya bunge pia kufanyika.
Sawa sawa. La Afrika Mashariki.
Naam.
Sawa sawa. Mhandisi Habibu Mnyaa,
Ndiyo.
samahani, Mhandisi Mnyaa ameeleza dokta kwamba vikao vimefanyika, lakini wadadisi wa masuala haya walikuja wakahoji kwamba kwa nini nchi hizi za Afrika Mashariki zisiwe na mikakati ya kuhakikisha wanadhibiti maambukizi zaidi ya virusi vya ugonjwa wa Corona.
Naam. Nashukuru mtangazaji. Kwa ujumla, kwa vyovyote nchi za Afrika Mashariki huko tunakokwenda kuna baadhi ya mikakati ikawa sawasawa. Kama vile mikakati ya kudhibiti gonjwa hili, kuna ule mfumo unaotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, ambao mfumo huo huo hatuna njia ya kuepuka.
Wataalamu wa afya baada ya kugundua namna ya virusi hivi, tabia zao vinavyojizalisha, namna ya kuviepuka, ndio maana wamekuja na kuna mfumo wa kipamoja kwa dunia nzima ambao Afrika Mashariki haiwezi kwenda tofauti na mfumo huo.
Tofauti. Sawa.
Kwa sababu wataalamu wameshasoma, wamesha vichunguza tabia ya virusi hivi, namna vinavyoambukiza, namna vinavyo. Sasa kwa kuwa wataalamu wameshasoma tabia ya virusi hivi, hatuwezi Afrika Mashariki kuepuka mfumo mzima wa dunia. Lakini halikadhalika kutokana na tabia au na mila na silka tofauti za nchi, vile vile Afrika Mashariki tuna tabia zinazolingana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ina maana na sisi tunalazimika kuweka mfumo wa ziada kulinganisha na tabia zetu. Kwa mfano, leo ukienda masoko mengi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, unaweza ukakuta mpangilio wa vyakula uko maeneo ya wazi.
Sawa sawa.
Humo mna watoto wadogo, mna wanawake, wanaume, mna mchanganyiko wa watu ambao uko katika vikundi vikundi.
Sawa sawa.
Lakini ukienda masoko ya wenzetu Ulaya, yako katika mfumo wa masupermarket. Namna ya uhifadhi wa vyakula ni tofauti na kwetu sisi Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa mfumo atakaotumia wale, leo unaweza ukakuta ndani ya supermarket za nchi za wenzetu Ulaya wanakaa nje, wanaingia watu wamekaa masafa ya mita 2, wanaingia kwa zamu. Wametoka watu wawili, wanaingia ndani ya supermarket watu wawili. Wametoka watu watano, wanaingia watu watano, na wanaweka masafa baina ya mtu na mtu. Je, mfumo huo kwetu unawezekana au hauwezekani? Sasa tunalazimika na kwetu kuweka mfumo ambao utasababisha pawepo watu na masafa. Lakini katika hali halisi ina maana mfumo wetu wa nchi za Afrika Mashariki utatofautiana na mfumo wa nchi za Ulaya. Kwa hiyo ina maana sasa na sisi Afrika Mashariki tuweke mfumo ambao utawagawa watu kwa masafa au utaweka watu kwa masafa. Na wakati mwingine mifumo hii ya Afrika na kutokana na elimu na eneo halisi, inabidi nchi zetu wakati mwingine lazima watumie vikosi ili kuwaweka watu katika mstari. Watu wengine wakaidi, watu wengine hawaelewi. Ndio maana umeona Mombasa watu wanakimbizana na jeshi la polisi.
Ndiyo.
Sasa usije ukashangaa hata hapo Kariakoo Dar es Salaam au kule Mwanakwerekwe Zanzibar au Darajani kule ukatokea mfumo kama ule baadaye, ikiwa watu wataendelea kukaidi kutotii taratibu za serikali zinavyoweka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia katika Afrika ni lazima tujue uwezo wa wananchi wetu wa kumiliki mahitaji yake ya siku ni mdogo mno. Wako watu ambao hawezi kupata chakula cha mchana isipokuwa ende akahangaike leo ili apate cha mchana, au pengine siku hiyo apate cha mchana na usiku, lakini cha kesho na kesho kutwa hana.
Cha mchana ndio. Hana.
Ulaya wao wameweza kununua vitu na mapema wakaweza kuhifadhi ndani ya nyumba zao vitu vya mwezi mzima. Afrika, hasa huku kwetu Afrika Mashariki, kutokana na hali ya umaskini wetu, watu wetu hawawezi. Kwa hiyo ina maana, ndio maana Mheshimiwa Rais Magufuli amesema kazi tuendelee kufanya wananchi, lakini tuwe na tahadhari zile ambazo zimewekwa na serikali.
Tuchukue tahadhari.
Kwa hivyo naamini serikali yetu ikibidi, Mungu ametujalia hili gonjwa limeondoka haraka, tutaendelea na mfumo tulionao ambao na masharti tutatumia yale ambayo yamewekwa na serikali. Lakini ikibidi mambo yamezidi kuwa mabaya, naamini serikali zetu za Afrika Mashariki zitakuja na mfumo unaoeleweka, ule ambao tukubaliane sote, tutakubaliana sote Ili vile vile tujali na maisha halisi ya wananchi wetu, namna ambavyo wanapata riziki ya kutwa na kutwa, ili shughuli ziendelee, lakini tuweze kunusuru maambukizi haya tusizidi contact. Lakini mifumo kwa vyovyote iko ya pamoja duniani ambayo tutakubaliana nayo, iko mifumo tutakaokubaliana kwa nchi zote Afrika Mashariki, na iko mifumo mingine tutatofautiana kutokana na desturi na mila za nchi zetu, kutokana na hali halisi ya maisha.
Ndiyo. Dr. Abdullah Makame.
Naam, naam.
Amezungumza Mnyaa, amezungumza vizuri na ametupitisha vizuri kuhusiana na mifumo hii ambayo inatakiwa tuwe nayo hivi sasa, lakini tumeshuhudia katika baadhi hii ya nchi hizi za Afrika Mashariki wanasema kwa Kiingereza lockdown, zikizuia watu wake kutoka nje, hatua ambazo juzi spika amesema si kila hatua ambazo zinachukuliwa na mataifa mengine nasi tukaiga, ama nchi nyingine za Afrika zikaiga kutokana na hali ya maisha ya watu wake.
Ndio. Sahihi, sahihi, sahihi.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi hatua ambazo zimechukuliwa na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki?
Ni hivi kwamba kwanza kila nchi inaangalia namna gani inaweza ikachukua hatua katika kukabiliana na maambukizi, lakini vile vile katika kuangalia uhalisia wa maisha katika nchi husika.
Sawa sawa.
Amezungumza kakaangu hapa mhandisi Mnyaa, amesema kuna watu wanaenda kutafuta riziki zao kila siku, asipotoka hakuna kinachoingia, watoto watakufa njaa.
Yeah.
Akibahatika kupata nusu na robo atanunua nusu na robo, ndio italiwa hiyo. Familia hiyo hiyo kesho kaenda kapata nusu, italiwa nusu, na hiyo hiyo amepata robo, basi italiwa robo.
Italiwa robo.
Ndo hali halisi, na wengi ndo tulivyo hivyo, ndo sisi tulivyo wa Tanzania.
Ndo tulivyo.
Watu wanahangaika, wanapata riziki zao kila siku. Lakini pia ikumbukwe kwamba Tanzania ni nchi ambayo inapakana na nchi 8. Sita katika hizo nchi 8 hazina bahari. Kwa hiyo Tanzania imekuwa ni lango la bidhaa kuingia katika nchi zile husika. Na katika hizo bidhaa ambazo zinaenda katika hizo nchi ni zipo bidhaa muhimu, bidhaa za tiba, vyakula na bidhaa nyingine katika ambazo zitahakikisha kwamba kule nako kunakuwa na utulivu, kunakuwa na usalama na tiba zinapatikana.
Sawa sawa.
Sasa leo tukifunga tukasema kwamba bwana tunafunga bandari, wale wasipate huduma, itakuwa kwanza hatuwatendei haki na sisi wenyewe hatujitendei haki. Na ndo maamuzi ya serikali hayo kwamba bwana hawa wenzetu tuwape huduma. Kwa nini? Bidhaa za msingi lazima ziende. Na jingine ni kwamba zile bidhaa zisipokwenda kule na wao wanahitaji, basi watazifuata zinapopatikana. Kwa hiyo hatutokuwa tunasaidia kukabiliana na hili janga.
Na janga
Kwa msimamo wa Tanzania umetokana na sababu hiyo, lakini sababu nyingine ni hii hapa. Tumeona mashirika mengi ya ndege za kimataifa, tena mengine makubwa makubwa, yamefunga huduma zao za kusafirisha abiria.
Sawa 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 sawa.
Wanaosafiri yao ndege zinazosafiri nyingi zao ni zile ambazo zinasafirisha bidhaa, kwa sababu watu lazima waendelee kupata huduma muhimu na huduma na vifaa tiba.
Sawa sawa.
Lakini vile vile hata ikitokea kwamba ziko bado mashirika mengine yanasafirisha abiria, tumesema kwamba akija mgeni ametoka, hata kama ni raia wetu, ametoka katika nchi ambazo zina high risk, yani zina maambukizi makubwa ya corona, tunamweka karantini siku 14, tunamwangalia, tukiridhika ndo atatoka ataenda kuchanganyika na jamii.
Ndiyo.
Kwa hiyo tayari ni kama tumefunga. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba serikali yetu imekaa ikazingatia vigezo vyote hivyo na ikaangalia hili swala kwa marefu Na mapana.
Na mapana.
Na huu uamuzi ndio umefikia hivyo, na ndio maana Mheshimiwa Spika alisema sio kila kitu tunaiga.
Sio kila kitu.
Ukiiga Marekani kufanya total lockdown, raia wake kila kitu wanacho ndani, wana mpaka yani vyakula vipo mpaka na vinywaji vyao vya starehe wanavyo ndani. Mtu kachoka akapiga vitu vyake analala. Huku sisi hatuna hayo. Kwa tumeangalia ule uhalisia wa hali halisi.
Lazima.
Lakini pengine huenda kama alivyogusia hapa Mheshimiwa Mohamed Habibu Mnyaa kwamba pengine baadaye tunaweza tukaja sasa tukasema haya masoko yetu kuna mwingiliano sana wa watu, tubadilishe mfumo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba kuna maradhi ambayo mtu akipiga chafya tu mtu unaanza kupata waka. Na maradhi haya yamekuja, lakini si kwamba ni mara ya kwanza kutokea maradhi ya kuambukiza, lakini ni mara ya kwanza kutokea maradhi yanayoambukiza kwa kasi namna hii. Na tumeambiwa hivi karibuni kwamba yani katika eneo ambalo limefungika watu wakikohoa wakipiga chafya, basi kuna uwezekano pia watu wakaambukizana pasi na kupeana mikono. Kwa hiyo ni maradhi ambayo ni hatari sana, ni maradhi ambayo yanaambukiza kwa kasi sana.
Ndiyo.
Na tunapaswa sasa kwa siku za usoni tujipange zaidi ili tuweze kukabiliana nayo. Lakini kuna jambo moja ambalo uliuliza hapa.
Tumalize, naona muda umetupa mkono.
Uliuliza swala kuhusiana na maradhi mengine ambayo tumejipanga kushirikiana nayo, kuyashughulikia.
Una dakika moja.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imewahi kukabiliana na maradhi ya Ebola.
Ndiyo.
Na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kikao cha mawaziri wamekabidhiwa mobile laboratories, yani maabara zinazotembea ambazo zinaweza kupima Ebola, lakini zinaweza pia kupima na Corona. Kwa hiyo zile maabara zinakwenda kule kwa wahusika. Na Tanzania tumepata, na wataalamu wetu wamepata mafunzo kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Kenya wamepata, na Uganda wamepata, Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini pia wamepata hizo maabara. Kwa hiyo
Shukrani sana. Shukrani sana Dr. Abdullah Makame, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nashukuru sana Mhandisi Habibu Mnyaa, kushukuru sana kwa kuwa nami asubuhi hii.
shukrani.
Asante sana.
Hakika umekuwa mjadala wa aina yake, na hasa tukizungumzia kwa namna gani wabunge wa Afrika Mashariki wamejipanga kuhakikisha basi na wanatoa elimu na uzoefu wao katika kukabiliana na janga hili la virusi vya ugonjwa wa Corona. Hakika wamezungumza mengi kuhusiana na hali hii ambayo iliyoko hivi sasa, wakati huu ambapo takribani wagonjwa walioambukizwa virusi vya ugonjwa wa Corona ni 820,000 dunia nzima, na watu ambao wamefariki mpaka hivi sasa ni watu takribani 40,000, 40,000 dunia nzima ambao wamekufa na ugonjwa huu wa virusi vya Corona. Huku Hispania pamoja na Italia ni nchi ambazo zinaongoza kwa maambukizi zaidi na idadi ya vifo. Marekani ni taifa la tatu ambalo linafuata hivi sasa katika maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Corona. Tanzania tuna mtu mmoja ambapo ametangazwa amefariki kutokana na virusi hivi, huku tukiwa na idadi ya wagonjwa 19 mpaka hivi sasa. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana kwa kuwa nami. Hakika umekuwa wasaa mzuri, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Kila laheri.